Mambo vipi mtazamaji wa OTV Online? Leo kwa mara ya pili tena tumerudi katika ukumbi wa mazoezi ambao wanafanya mazoezi wasanii nguli hapa Zanzibar. Nazungumzia wasanii maarufu sana wanaojulikana. Leo nimekuja tena hapa, nimekutana na Nasor kwa jina au Asu. Leo tupo naye hapa sambamba ili atuelezee machache kama juzi tulivyoishia kwa ajili ya msiba tuliopata, lakini kuna mtu ambaye yeye alikuwa naye kinaga ubaga, hatua yake ya nadhani atakuwa anaifahamu vizuri na anamfahamu vizuri sana marehemu. Bado tukiwa tupo katika mlolongo wa kusikiliza na kuwasikiliza vipi wameipokea vipi msiba huu, kwa sababu kila mtu amemgusa, hata mimi mwenyewe pia imenigusa kwa sababu namfahamu sana marehemu Halkuniki. Alikuwa ananiburudisha hata nikiangalia vichekesho vyake, ukizingatia kama ile ya aliocheza na nani na Seke Mbuke bin Wambuke na Libambuke, hata mimi mwenyewe nilicheka sana katika ile clip. Lakini leo kuna mtu ambaye nipo naye hapa, atatuelezea, atajielezea yeye ni nani na anamfahamu vipi Halkuniki tofauti na kumfahamu mimi na wewe. Kaa tayari kumsikiliza Asu. Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Inakuwaje?
Mambo poa kabisa.
Tuko pamoja.
Poa bwana, poleni sana na msiba mliopata.
Tushapoa, ni safari yetu sote. Katangulia na sisi tuko.
We. Ndio sasa unajua kila mtu kalipokea jinsi alivyolipokea yeye, lakini wengi walikuwa wanazungumza maneno mengi sana. Wengine walikuwa wanasema bana, toka alipofariki bana hakuna chochote kilichofanyika. Wengine bana hakuna msaada wowote uliofanyika, lakini najua kabisa kama wewe unajua nini kilichofanyika na watu wamechukua hatua gani mpaka sasa ilipofika. Kwa hiyo tunataka kidogo utuelezee na uwaelezee kiufupi unamfahamu vipi marehemu Halkuniki.
Ni msanii mwigizaji tu kama Alikuniki, na kusema la ukweli kifo chake kimetushtua, tumeshtuka sana, tumeumia. Kusema la ukweli ni pigo kwetu kwa sababu tumemzoea, anatusaidia. Yaani mimi mwenyewe Alikuniki kusema la ukweli, yani nimeanza naye toka mimi mdogo, amenifundisha sana. Kuna mchezo tulicheza, kama kuna watu watakumbuka, ulikuwa unaitwa Mkataa Pema Pabaya Panamwita. Kikundi chetu cha mwanzo kilikuwa kinaitwa Mkorofi Si Mwenzetu. Tukaenda tukamchukua Alikuniki na akaja tukacheza nao mchezo, na mchezo huo umeshuti ZBC. Wakati huo tunaita TVZ, tumeshuti na TVZ, tumeshuti naye. Kwa hivyo tumecheza naye michezo mingi, mpaka mimi mchezo wangu ambao ulikuja kutunga wa Husda, Alikuniki ameshiriki, amecheza. Yaani tumeenda naye show nyingi, nimeenda naye, nimefanya naye. Kwa maana hiyo ni pigo kwetu, ni pigo, yani msiba mzito kidogo.
Hivi alikuwa ni mtu gani marehemu Halkuniki? Alikuwa ni mtu gani kwa watu?
Kusema la kweli marehemu Alikuniki ni kiungo kwa sisi wasanii.
Yaani midfield popote utapomweka.
Yaani popote unapomweka, yani yuko tayari na anacheza. Yaani ni pigo kusema la kweli, uchungu sana.
Watu wanaita sehemu ya kwenda kufanya kushooting wanaita location. Je, anapokuwa location huwa anafanya nini, anafanya tabia gani, ni mtu aina gani? Wanataka kumuelewa watazamaji.
Mnapokuwepo location ni mtu ambaye anafurahisha, mna enjoy kukaa naye kwa sababu mtafurahi kutaka msitaki. Akisema tu mtacheka, mtaenjoy sana. Yaani ni mtu mmoja mzuri sana ambaye mnapokutana kwa location na mkazungumza, alafu si mbishi. Mnachomwambia anakusikiliza. Kama wewe ni director anakusikiliza nini unataka, mpaka mnafanya kazi yenu mpaka mnamalizika. Kwa hilo alhamdulillah. Yaani tunafurahi.
Kitu gani ukikikumbuka huwa sometime roho yako kama unajua kuna uchungu fulani huwa unakuja kama inakukwaruza hapa. Kama uchungu fulani unajisikia. Hivi kitu gani ukikikumbuka kwa marehemu ukikaa ni unasema mtu kama yule hatokei tena, mtu kama yule amazing. Au kama anaweza kutokea lakini hataweza kumfikia.
Hatuweza kumfikia.
Kitu gani ambacho kwake akikifanya au ukikiona unakuwa unajisikia faraja na unapata maumivu?
Kusema la kweli kwa mtu kama yule ni ngumu sana kutokea, kwa sababu unapomwita katika location na mkacheza na ukamfahamisha ile part, na yeye anakuwa anaongezea ya kwake. Kwa maana hiyo hata wewe director unakuwa unajisikia huu ujumbe wangu unaopeleka hapa naompa huyu marehemu Alikuniki utafika kwa watu vile ambavyo unavyotaka. Kwa maana hiyo unakuwa ni enjoy. Sasa kumtafuta mtu mwingine kama yule na akacheza kama vile ni ngumu sana. Yaani hilo ni pigo. Yeah.
Je, kwa wasanii nadhani utakuwa unajua wasanii wengi sana. Wewe ni mwalimu mkubwa tu, watu wanakuelewa Zanzibar hii kwamba Asu ni mwalimu gani, na umewafanya vijana wengi Kutambulikana kupitia ZBC.
Sana sana. Yeah.
Wewe ndo mwandishi, wewe ndo director, watu wanakutambua vizuri sana.
Sana sana nashukuru kwa hilo.
Je, kama nyinyi wasanii au kama wewe kiongozi wa wasanii hapa wadogo wadogo ambao uliweza kuwainua hatua moja kwenda hatua nyingine, unaona walichukua hatua gani wasanii wengine, au kama umoja wa wasanii walifanya nini ambacho kidogo kilikupa hamasa ukasema sasa hivi nitafanya sanaa kazi?
Kama wasanii, baadhi ya wasanii au kama yeye mzee Alikuniki
Yaani kama wasanii ambao baada ya kutokea ule msiba walipokea vipi na uliona umoja wao ulikuwa aina gani?
msiba. Kusema la kweli mimi nilifika mazikoni na tumefika pale, na siku ile tulipata msiba miwili, kwa sababu kuna msanii mwenzetu alifiliwa na baba yake. Kwa maana hiyo wasanii kama wasanii kabidi tukajigawa. Kuna wasanii walienda kwenye msiba wa marehemu babake Makombora. Na ilikuwa time ni hiyo hiyo ya maziko na siku ndio ile ile.
Ndio.
Kwa maana kuna wasanii tukaenda kule kwenye msiba wa Alikuniki, mimi nilienda kwa msiba wa Alikuniki na kuna wasanii walienda huko. Kwa maana hiyo kikao, unajua watu wengi sasa hivi walikuwa wanatizama chama kitafanya nini, chama kitasemaje. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi Zanzibar tuko nyuma kidogo, kwa sababu mpaka sasa hivi sijasikia kauli yote ya chama ambacho kama kimesema nini kwa msiba wa Alikuniki au kimefanya nini kwa msiba wa Alikuniki. Yani sikulisikia hilo na wala nikajaribu kuulizia, tukakaa pale wasanii kama wasanii tulikaa, ushanifahamu, na tukazungumza mengi kuhusu ule msiba na tukalaumiana sana kama wasanii wa Zanzibar tuko nyuma, hatushirikiani, hatuna upendo.
Ndio. Ina maana yaani hamna upendo wasanii wa Zanzibar.
Lakini hata hivyo hatuna upendo, lakini panapotokea msiba wasanii wanakuja mazikoni, wote watakuja. Lakini tukishakuondoka pale
Lakini kwenye hichi au
kuna baadhi ya misiba tunafika pale pamoja tunachangishana.
ndio.
Si msiba Alikuniki, kuna msiba marehemu Vita tulikutana pale watu tukachangishana.
Ndio.
Kuna msiba mingi tu tunakutana ambao unatokezea tokezea wasanii wa Zanzibar, tunakwenda sisi wasanii na tunakutana tunachangishana.
Ndio.
Lakini msiba Alikuniki kwa sababu tulikuwa tayari tumeunda chama, yani tayari kuna chama cha wasanii, kwa hivyo sikupata kauli yoyote kuhusu kule, kwa sababu tulifikia mazikoni. Tulipofikia mazikoni, baada ya kumaliza mazikoni pale tukalaumiana, tukasema tukalaumiana, wengine tukalaumiana, lakini tukasema hatupati kauli yote kwa sababu wasanii wengi wameenda, wengine wameenda kwenye msiba wa marehemu baba yake Makombora, kuna wasanii ndio tumeenda kule, tukasema jamani, hapa hatutoi kauli kwa sababu huku tumefiliwa na huku tumefiliwa. Kwa maana hiyo
Tuko sawa sawa.
tukamalizana pale, tukabidi hatukupata chote maendeleo. Sasa sikujua hapo kama chama kimeamua vipi, ambao na sisi tukapata ule ujumbe kama kuna mchango wote tukaenda tukachangia, kwa sababu hatukukaa kitako siku ile kwenye jamvi sisi.
Nadhani marehemu Alikuniki ulikuwa unamfahamu kwenye kazi.
Yeah.
Je, katika maisha yake baada ya kazi ulikuwa unamfahamu vipi?
Marehemu Alikuniki katika maisha yake baada ya kazi, kwa sababu ni mtu wa watu, ni mtu anayependa watu, anayependa kuzungumza na watu. Yani sisi sana tunakutana kwenye kazi, tukikutana njiani mtasalimiana, mtaongea vizuri. Ni kama hivyo, ni mtu wa watu tu ambaye anapenda watu. Na mtu aliyokuwa habagui kazi, anafanya kazi. Yaani habagui igizo, habagui kabagui, habagui sini. Yaani hana, unajua sasa hivi kuna wasanii wanabagua sini. Ushanifahamu? Lakini marehemu Alikuniki ukimpa tu, ukimpangia baba ameenda kafanya hivi, tafanya hivi. Alhamdulillah, na tayari watu wamemkubali. Ni sasa na tuseme mfano na marehemu Majuto. Yaani hivi hao watu wawili ni viungo hao.
Ndio.
Tanzania kule kwa wenzetu marehemu Majuto ni pigo, na sisi huku Zanzibar marehemu Alikuniki ni pigo.
Unahisi kama halitoweza kusibika tena ili pengo
Pazito kwa sanaa, kwa sababu sasa hivi tunavyoiona sasa hivi, kwa sababu unajua wasanii wa sasa hivi tofauti na wasanii kwa kina Alikuniki walivyoanza. Alikuniki sanaa ameanza kwa tabu. Unajua sasa hivi kuna wasanii hela, lakini Alikuniki si msanii hela. Alikuniki kaanza sanaa toka haina hela. Ina maana sanaa imo ndani ya damu. Sasa hivi msanii hela hatufikii kile kiwango, kwa sababu mtu msanii hela pale pale afanye pale pale apate pesa. Kwa maana hiyo, kwa sisi ambao tulioanza sanaa tunajua ule uchungu wa sanaa, tunajua pa sanaa haiendi, kwa sababu hatufanyi sanaa kama
kazi?
ni damu ambayo kama kufanya. Unajua kazi yoyote sasa hivi usisikie, kazi yoyote ni ngumu, lazima kwanza ujitolee. Maana hata uko serikalini sasa hivi tofauti na sisi tulivyoanza serikalini. Sasa hivi serikalini ulikuwa unakwenda tu siku hiyo unaajiriwa, ushanifahamu? Lakini sasa hivi mpaka ujitolee miaka mpaka miaka. Kwa hivyo hata katika sanaa sio wewe utoke tu yani moja kwa moja tu upate upate hela.
Upate pesa.
Sasa kuna wasanii wa hivyo, yani anajua tu mimi leo nikishuti tayari hela. Kumbe sanaa haiko hivyo. Sanaa ufanye kazi, watu wakuone, wakukubali, ndio uanze kupata hela. Sasa Halikuniki alifanya kazi na tulimuona na tulimtambua. Hamaindi hela, maana tulikuwa tumerekodi sote ZBC, tulikuwa tumaindi hela. Nimeenda naye, nimefanya naye maigizo mengi, nimefanya naye Halikuniki toka ZBC, toka TVZ. Tulikuwa hatujali hela, sisi tunajali kazi tu hapa ifanyike. Ugumu wa kazi tulikuwa tunauona, tunakwenda tunashinda mashamba, kazi yetu tunakuja tunarekodi kazi yetu kama tulikuwa tunarekodi, yani tulikuwa tunarekodi katika hali ngumu, lakini tulikuwa hatujali hela, tulikuwa tunafanya ile kazi. Ndio maana ukaona Halikuniki ikafikia pale sasa. Haja kupata mafanikio baadaye, Tuzimani imemnyanyua sana kidogo. Sio mbaya, lakini ule uchungu wa sanaa anaujua. Tofauti na sasa hivi nikakwambia ngumu sana kupata kiwango kama kile. Ushanifahamu? Kwa sababu sasa hivi msanii wa sasa hivi hata akiingia, hata yule mtu mzima akiingia pale pale anataka hela. Kwa hivyo ni ngumu, kwa sababu sanaa kama sanaa itakabidi wewe uoneshe ule ujuzi wako, watu wakutambue, watu wakuelewe kama wewe unafanya kazi hii na unajua ule uzito wake, na maana pale ndio pesa itakuja. Kwa maana ni ngumu kufikia kiwango kile. Wewe ukitazama hata marehemu Majuto. Majuto kaanza sanaa toka kwenye redio, yani alikuwa hajali hela. Majuto kama utacheki background yake, mimi nakumbuka kurekodi kwenye kamera, basi kaanza hapa Zanzibar. Hajaanza da. Na karekodi katika hali ngumu hapa. Na karekodiwa na Alakefa. Ndio alianza kumsimamia shooting. Wakati huo hamna hela. Lakini alimradi alikuwa anafanya kazi ya sanaa. Mpaka zilipokuja kuingia sasa sanaa ni hela. Yumo katika ile kazi, na maana ndio maana akaja akaanza kupata pesa. Sasa hivi ni ngumu kupata wazee kama wale wanaojua nini uchungu wa sanaa.
Kwa sababu nakwambia hadi kumpata mzee kuja kucheza tu kama ajitolee inakuwa ni vigumu sana.
Ngumu sana.
Mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri sana Ticha Asu jinsi alivyoongea. Kiukweli hata mimi inaniumiza. Lakini kuna mengi mengi ambayo yanatokea kwenye tasnia nzima ya sanaa. Ukiachana mtu ukiwa hai mpaka unafariki dunia, ya kuna mengi yanatokea. Lakini kuna jambo kidogo nataka nilijue, au watazamaji pia waliniuliza hili swala nikashindwa kujibu. Lakini swala hili nataka nikuletee wewe moja kwa moja ili unijibu tu, tupate twende na muda na wakati. Sababu unajua kidogo kifupi kitamu, alafu ukipata story nzuri kidogo na wenyewe wanafurahi. Swali wanaliuliza hivi, kuna tabia moja Zanzibar. Sawa? Ndio maana wazee wanapenda kufanya sanaa, lakini kulingana na tabia vidogo vidogo vinavyojitokeza kwenye vikundi, ndio maana wazee sometimes wanakuwa wanaona aibu kwenda kufanya mazoezi, japo kwa wanapenda au wanajisikia vibaya kuingia location, sawa, kutokana na vijitabia vidogo vidogo. Hivi vijitabia vidogo vidogo natia kwenye bracket, kama mimi nadhani utakuwa umenielewa kidogo, vitabia vya kuhuzunisha. Je, hili swala kama wewe kwenye vikundi na location vipo vinajitokeza au wanaliongelea tukutia fitna sanaa ya Zanzibar isiendelee mbele na wazee wasishawishike kufanya hili swala?
Mimi kwanza nikwambie, unajua tatizo letu wa Zanzibari mpaka tukawa hatuendelee, hatujui nini maana ya sanaa. Yaani kama utaisoma sanaa, ina maana sisi wasanii wenyewe hatujui maana ya sanaa, mpaka wale watizamaji wetu hawajui nini maana ya sanaa. Kwa maana hiyo wanatafsiri tu kama sanaa ni uhuni, sanaa sijui ni hivi, sanaa ni hivi. Lakini kama wewe utaenda kusoma Bagamoyo, kama utaenda, kwa sababu mimi sanaa nimefundishwa wakati kuna watu ambao walikuwa waliotoka ile Bagamoyo tu, wapo walikuwa wamesoma Bagamoyo pale na wakenda wakafanya kazi ZBC hapo, toka tukio tunaita TVZ, ndio wakaanza kutusomesha sisi sanaa. Jamani, sanaa iko hivi, sanaa iko hivi, sanaa iko hivi. Sasa kama tuseme mfano mathalan utaenda kusoma kule, utaenda kusomeshwa sanaa. Da. Yaani utagundua kama kumbe wani watazamaji wetu sisi wenye wasanii tunaoingia sasa hivi hatujui nini sanaa. Ndio maana ukasema kama ukaenda location kuna masuala madogo madogo, sijui kuna masuala sijui ya kipumbavu pumbavu, sijui masuala sijui ya watoto, sijui yani hujui maana ya sanaa. Kwa maana hivyo vitu hata yule mtu mzima na maana hajui maana ya sanaa. Ndio nikakwambia ngumu sana kupata wazee kama wale, kwa sababu wale wanajua nini sanaa. Ushanifahamu? Kwa maana wao wanakuwa hawajali. Sasa ile kwambia nini sanaa?
Ndio.
Kwa sababu unapokwenda kusomeshwa kule, tulivyoambiwa sisi bwana, unapokwenda kusoma kule, kwanza kitu kama wewe ni msanii, kuna kitu lazima utolewe. Na maana ni kiwango, ni kitu wewe msanii ni mtu mwingine ni tofauti na jamii. Sasa jamii yetu sisi hapa wanaotuangalia hawatujui sisi ni nani, wanatujua kama sisi ni wasanii tu. Kwa maana tunachofanya sisi, jamii inachukulia yule anachofanya kumbe ni muhuni. Yule anachofanya wewe ukicheza tu mchezo wewe ukishamsomesha wewe ni muhuni. Wewe ukicheza tu mchezo yule ni muhuni. Wewe ukicheza tu mchezo wewe ni muhuni. Kumbe msanii sio muhuni.
Ndio.
Msanii ni mwalimu kuliko huyo mwalimu wa skuli. Na msanii anasema kweli kuliko mwanasiasa. Umeelewa? Yaani msanii anasema ukweli kuliko mwanasiasa.
Wanasiasa
Nikwambie sifa sana. Sasa sisi hatujui kama sanaa ni kitu gani. Tunaona sanaa sisi ni uhuni. Wewe ukicheza sanaa tu wewe utapotosha jamii. Wewe ukicheza sanaa tu utakuwa hivi. No, haiko hivyo sanaa. Ushanifahamu? Kwa sababu sanaa ni msanii kama msanii anakutazama jamii unafanyaje? Jamii unakitenda nini? Kumbe jamii wana uhuni huu. Na maana wewe sasa uoneshe jamii, jamani kuna kasoro hii. Sasa wewe ukifanya wewe unaonekana kama wewe ndio uliofanya. Kumbe kuna watu huko nje ndio wanaofanya.
wanaofanya.
Sasa hatuelewani hapo, na maana ndio maana ukakuta sanaa yetu sisi haiendi. Ushanifahamu? Na kama unataka nikupe mfano mdogo tu wa sanaa, tunaweza kukwambia kwa wenzetu watu wa nje huko wanajua nini sanaa, anajua nini kuigiza. Naweza nikakupa mfano tu mdogo, labda tutizame, tuna mchezo hapa kila Ramadhani tunaletewa The Message. Ushanifahamu? Ule mchezo The Message ule ni mchezo wa kidini. Ushanifahamu? Ule mchezo wale waliocheza wote ni Wakristo. Wengi sana mule ni Wakristo kama utasoma majina yao. Ushanifahamu? Lakini wale ni wasanii, wakatizama sisi hapa tunataka tupeleke ujumbe gani? Wakasoma kitabu kile cha Qur'ani, bwana kumbe kuna ujumbe huu, ehe, basi wacha sisi tuucheze ujumbe. Wakaitana, wewe unafaa kuwa mtu fulani, wewe unafaa. Lakini wale ni Wakristo. Ushanifahamu? Sasa wale ni wasanii. Wamekupelekea tu wewe ule ujumbe alafu wakakuachia ujumbe wako huo hapo.
Bwana mtazamaji, hili ni geni ambalo mimi mwenyewe ndo kwanza nilipate sasa hivi, ndo kanifunua akili hapa. Huyu ni mwalimu sio Masara, nadhani umemsikiza. Mimi mwenyewe najua kama wale waliocheza mchezo ni Waarabu au ni Waislamu. Bana, ili jipya, hili jipya. Unajua kabisa kama waliocheza ule mchezo ni Wakristo. Sasa wewe ambao unasema kama sanaa ni uhuni, sanaa sijui iko hivi, sanaa sijui wani kuweka kubabaisha babaisha, bado endelea kumsikiliza mwalimu. Kuna vitu vitamu sana utavipata hapa. Ya, ndio.
Umeona eh? Basi sasa tatizo letu sisi Wazanzibari wenyewe, bora mtu acheze huko huni wake, ukimletea Mzanzibari hapa atanunua kwa pesa nyingi. Ukifanya wewe Mzanzibari wewe muhuni. Afanye mtu mwingine huko nje akuletee hapa, watanunua kwa pesa nyingi. Kinachofanywa Ulaya chochote kile huko kitanunuliwa hapa kwa pesa nyingi. Ukija ukisema wewe muhuni, kumbe wewe lengo lako wewe bwana ni kuelimisha hapa bwana, kuna kasoro hii, kuna watoto wetu sasa hivi wanafanya hivi, kuna watoto wetu sasa hivi wako hivi, kuna jamii sasa hivi iko hivi, jamii yetu inapotea. Kwa hivyo wewe utataka uzungumze ule ukweli wa dunia sasa hivi inaendaje. Ushanifahamu? Lakini hatima yake utakuja kuonekana wewe ndio umefanya wewe muhuni. Ushafahamu? Huyo wahuni hao. Nakuta uende mbele, ushanifahamu? Au nikwambie kama tunafanya tuseme mfano atakuja msanii kwenye group hapa. Yaani kama mtu leo unaweza ukamwona kichwa. Maana kile unalomwambia anataka sana, kile unalomwambia yeye kwake yeye ni zito kwa sababu hajui yeye ni nani. Anajua mimi ni na kwa wakati kwa wenzetu kule kama unaenda kusomeshwa sanaa, yani kitu cha mwanzo unatolewa haya. Yaani uko kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo. Yaani kitu cha mwanzo unatolewa haya. Alafu unaambiwa kama wewe bwana ni msanii. Msanii tofauti kabisa na jamii. Ushanifahamu?
Ndio.
Imani yako nini yako kuwa nayo safi kabisa. Ushafahamu? Lakini unapopeleka ujumbe, upeleke ujumbe mtu akuelewe kama wewe ni mtu fulani, kumbe tofauti na vile ulivyo.
Kama ni mtu fulani
Kwa sababu wale kama tukiangalia wale wenzetu waliocheza The Message, ushanifahamu? Wale ni Wakristo. Ushanifahamu? Lakini wametuonesha ule ujumbe wao waliotuletea, tunasema hawa ni Waislamu.
ni Waislamu.
Lakini wale ni Wakristo na wanacheza michezo mingine, kama ukiona filamu zao nyingine hazipo hasa katika kidini na zina mazingira mengine tofauti kabisa. Lakini walitizama ujumbe gani tunaopeleka ni huu hapa, kinachotakiwa nini na nini.
Ni hichi, na maana wao wakajigizia kama huyu ni nani, huyu hapa ni
Nadhani umesikia mengi sana kupitia kwa msanii wetu maarufu, msanii nguli Asu. Amezungumza mambo mengi sana ambayo hata mimi mwenyewe kidogo yamenipa faraja, yamenizindua akili. Na ikiwa tupo ukingoni kwa kumalizia, tunataka atuambie wasanii au awaambie wasanii, watazamaji, sawa, au sekta husika wanaohusiana na masuala ya wasanii, anawaambia nini ili wasanii wa Zanzibar wapige hatua moja kwenda hatua nyingine. Atawaambia nini? Mimi sina la kusema zaidi zaidi, wewe nitakumsikilize hapa Asu. Atuambie Teacher Asu nini kifanyike ili sanaa ya Zanzibar isoge mbele, itambulike, kama sababu mimi najua kwa masuala ya kuangaliwa katika TV watu wa kwanza ni Zanzibar, sababu TV Zanzibar na Tanzania bara zimeanza sisi.
Sawa. Tumeanza sisi
Sasa kwa nini leo hii au na kesho eti Tanzania bara msanii wa kule awe yupo wa hapa, alafu eti msanii wa huku Zanzibar kenda kule, akirudi hapa anaonekana yeye ndo the big?
kuliko sisi. Unajua kuna kitu kimoja. Wenzetu kule ni waigizaji. Wenzetu ni waigizaji wa kila kitu, yani wanaigiza sana maisha na wanafanikiwa. Sisi huku hatuwezi kuigiza maisha. Ukiigiza maisha tu kuwe tayari wewe, yani unaingia katika dosari, wewe tayari hivi tayari hivi, ushanifahamu? Lakini wenzetu ni waigizaji, waachilia masaa mbali kwenye sanaa ya maigizo. Hata sanaa ya mziki. Mziki unaopigwa sasa hivi da sio mziki wa da. Mziki wa da waliopiga kina Marijani, kina nani hao sio ule. Lakini wabongo wameigiza mziki wa Zaire na wameweza, wamefanikiwa.
Kongo, Burundi.
Ehe, rumba ni Zaire ile Kongo sijui wapi huko. Ushafahamu? Lakini yani ilikuwa inachezwa rumba hapa kuliko hata huko Kongo wenyewe. Ushafahamu? Wenzetu walivyokuwa waigizaji wazuri. Ushafahamu? Baadaye tukaanza sisi hapa sanaa. Hapa kwetu sisi kama ukitaka kuigiza tu kitu chochote hapa, sio mila na desturi yetu. Yaani kila kitu mila na desturi, mila na desturi, hatujui kama sisi ni wasanii na sisi ni wachapakazi na watu wanatakiwa waweko huru.
Ndio.
Ushafahamu? Sasa sisi tunazidiwa akili, hatuwezi kubuni kitu chochote katika ubongo wetu. Yaani kile kitu bwana nitafakari kitu gani ili nionyeshe jamii kuna hichi.
Ndio.
Nitafakari kitu gani ili nionyeshe jamii kitu hichi. Na maana utakachokibuni unaambiwa sio mila na desturi zetu. Ushanifahamu? Kwa maana hiyo mila na desturi zetu na maana hazitupi akili ya kutafakari.
Ndio. Sio akili.
Wenzetu wa nje wanabuni kila aina ya vitu, hawatazami mila. Nifikirie kitu gani ili nionyeshe jamii kinaweza ikatokezea, hakijatokezea au kinaweza ikatokezea miaka hiyo. Ushafahamu inakwenda mbele. Kwa maana wapo katika kufikiria. Sisi hapa tunatufikirie nini hapa? Hapa mchezo hapa ufikirie mila na desturi zetu. Akipita babu mwamkio bebe mzigo, akipita huyu ufanye hivi, ndio michezo yetu. Kwa maana hiyo yani hatuwezi kufika mbali kwa sababu akili haifanyi tena kazi.
Kufika mbali
Tunaangalia nini? Mila na desturi.
mila na desturi. Kumbe ili uwafundishe mila na desturi wasije wakabadilisha, lazima ucheze zile mila ambazo wanazozifuata. Au yani kwa mfano mdogo labda nilivyofikiria mimi au wanavyofikiria watu wengine kwamba mtu anavuta bangi, si ndio? Au anakula unga.
Nakula unga.
Sasa kwa mtu ambaye hatakiwi ale unga, anatakiwa amuone anayekula unga anaathirika vipi?
Anaathirika vipi? Na maana ubuni hapo.
Kwa hiyo
Ushanifahamu? Okay, unabuni kwa na mimi nafikiria hapa mchezo wangu huu nataka nitizame tukio la wavuta unga. Ushanifahamu? Na nilicheze vipi ile tukio mpaka jamii wajue kama ile tukio liko hivi na ile tukio liko hivi. Ushanifahamu? Mpaka jamii waelewe na waweze kusoma katika ile kitu.
ndio.
Kwa maana pale utakuwa unafikiria ile tukio. Ushanifahamu?
Lakini watu wa mitaani wanasema bana, itakuwaje yule avute unga, kwani ndio mila na desturi?
Sio mila zetu hizo, wala desturi zetu. Ushafahamu? Kuna mtu kazi yake ni kujiuza.
Ndio.
Kwa hivyo tunataka tuambie jamii kuna watu fulani wako hivi, utawaona wako hivi lakini hawa wanakuwa wanajiuza.
Ndio.
Ushanifahamu? Sio mila zetu wala sio desturi zetu hizo. Jamani, sisi tucheza mila na desturi tu jamani.
Ndio.
Tusifikirie kitu chochote kile ambacho tukawaelimisha jamii. Kwa ndio maana hatuendi mbele. Wenzetu wabongo wamecheza. Wameanza kuigiza toka tunaanza TV kwao tunawaona. Sababu tunaanza TV sisi kwao tunawaona, sisi tushaanza. Wao tunaanza TV sisi tunawaona.
Zamani sana, ndio. Ndio.
Ushafahamu? Wakacheza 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 wakacheza, wakafikiria sasa. Wakatizama filamu za Nigeria. Nigeria zikawa zimepamba moto hapa. Unajua sisi tunapenda vitu vigeni.
Ndio, ndio.
Ushafahamu? Kwa hivyo wabongo Fikiria Nigeria, wakaona Nigeria vile wanavyocheza filamu zao, ikabidi na wao sasa ndio wakabidi wakakurupuka sasa kwanza kuwaiga Nigeria. Ndio maana michezo mingi ilikuja kibongo ikawa inaigizwa Nigeria, kama Nigeria, ushanifahamu.
Kama Nigeria ndio.
Wakapiga hatua, wakaweza mpaka sisi tukawapenda, tukaona mastaa, ushafahamu wenzetu. Lakini sisi kija ukifikiria hilo utakuja kuambiwa mila
Na desturi sio za kwetu.
sio za kwetu.
Bwana, nadhani utakuwa umemsikia vizuri sana Mwalimu Asu almaarufu Cholo. Lakini kwa mengi alozungumza, mengi anasikitisha na mengi anafurahisha, na anasema kwamba kila kinachofanyika isiwe mila na desturi. Sawa? Yaani kinachofanyika ni jumla ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo anawasisitiza watazamaji musiwe na kinyongo cha kusema sio mila na desturi. Sawa? Ukimwona mtu kacheza kavaa sketi fupi, sio kwamba yeye kwake hata mitaani anavaa sketi fupi, au sio?
Sawa sawa,
Hadi mitaani no. Yule anacheza pale kwa kuelimisha jamii, yule anavaa sketi fupi, kama wewe anacheza pale umefumba macho, si ndio? Basi na wewe unatakiwa usifanye nini? Usivae. Asante sana mtazamaji wa OTV Online. Kumbuka ulikopo na mimi mtangazaji wako maarufu Idrisa Abdul Wakili, ukipenda niite Ivan Mario. Hii ni OTV Online. Go ready. Kata.